Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye makala hii kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kuelimisha na kupinga ukatili dhidi ya wazee. Mtayarishaji na msimulizi wako ni Anita Balingilaki. Kwa makala hii utaenda kumsikiliza mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Wazee Taifa ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza hilo mkoa wa Simiyu, David Sendo, lakini pia utaenda kumsikiliza afisa ustawi wa jamii kutoka mkoa wa Simiyu, Daniel Mapunda. Pia ninaye afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya mji wa Bariadi. Baadaye kwa pamoja tutaenda kupata maoni kutoka kwa wazee. Karibu sana. Mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako ni Anita Balingilaki.
Wa yule kijana anayekula kuku kwa mrija huwezi kuamini.
Kwa namna ambavyo wao walitulea sisi.
Tunasema wazee kama walivyo watu wengine au kama walivyo watu ambao wanahitaji mahitaji maalum.
Ukatili dhidi ya wazee na makundi mengine unahusisha matumizi ya nguvu au vitisho vinafanywa na mtu au kikundi cha watu. Hii inakuwa ni kwa makusudi na vinaweza kusababisha madhara mbalimbali ikiwemo madhara ya kiafya, kimwili, kisaikolojia na kiuchumi. Lakini vitendo hivi vinaendelea kutokea katika nchi zote duniani zilizoendelea na zinazoendelea ikiwemo Tanzania, na vinasababisha madhara makubwa kwa mtu binafsi, familia, jamii na taifa kwa ujumla. Lakini vitendo vya ukatili vinaathiri ukuaji wa watoto na vinasababisha nguvu kazi kuwa dhaifu na isiyokuwa na tija ya kutosha katika taifa kwa siku za usoni. Lakini vitendo vya ukatili vinaathiri ustawi, haki na maendeleo kwa wazee. Hivyo ni jukumu letu sote, mimi na wewe, kuhakikisha ulinzi na usalama kwa makundi yote yakiwemo ya wazee katika mazingira yote. Kuna aina tofauti za ukatili. Tuna ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia yani kihisia, ukatili wa kingono, utelekezwaji na ukatili wa kiuchumi. Lakini pia zipo sababu za ukatili ambazo ni mila na desturi mbaya, umaskini wa kipato, migogoro ndani ya familia, imani za kishirikina, malezi duni, mmomonyoko wa mfumo wa malezi chanya ndani ya familia, lakini pia na afya ya akili. Kwa mujibu wa takwimu kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuhusu hali ya ukatili wa kijinsia kwa miaka mitano, yani kuanzia 2017 hadi 2022. Ukianza na mwaka 2017, kwa upande wa wanawake kwa mujibu wa takwimu ni 27,945, wakati wanaume wakiwa 13,471. Lakini mwaka 2018 wanawake ni 30,772, wakati wanaume wakiwa 12,715. Mwaka 2019 ni 21,116, wakati wanaume wakiwa 12,249. Kwa mwaka 2020 wanawake ni 28,122, wanaume ni 14,288. Kwa mwaka 2021 wanawake ni 20,897, wakati wanaume wakiwa 8,476. Kwa mwaka 2022 wanawake ni 21,453, wakati wanaume wakiwa 9,113. Lakini pia hali ya ukatili kwa wazee kwa mujibu wa takwimu kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani kwa miaka mitano. Kwa mwaka 2015 wanawake walikuwa 102, wanaume 88. Mwaka 2016 wanawake walikuwa 91, wanaume 44. Mwaka 2017 wanawake 69, wanaume 134. Mwaka 2018 wanawake 52, wanaume 41. Mwaka 2019 wanawake 45, wanaume 29. Mwaka 2020 wanawake 34 na wanaume 20. Mwaka 2021 takwimu kwa upande wa wanaume na wanawake hakukuripotiwa tukio lolote la ukatili dhidi ya wazee. Lakini mwaka 2022 takwimu zinaonyesha wanawake walikuwa 101, wanaume walikuwa 29. Na kwa mujibu wa takwimu hizo inaonyesha kuwa kwa mwaka 2022 matukio ya ukatili kwa wazee na ukatili wa kijinsia yameongezeka ukilinganishwa na mwaka 2021. Nini kifanyike? Huyu hapa mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Wazee Taifa ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza hilo mkoa wa Simiyu, David Sendo.
Baraza haya ya ushauri wa wazee yako ngazi zote kuanzia kijijini, na yapo jumla ya mabaraza 20,749. Yana nafasi kubwa ya kuweza kutoa elimu kwa jamii, mabaraza haya yakitumika vizuri pamoja na wadau mbalimbali. Ni nafasi sasa wazee wenyewe kwenye jamii kukabiliana na ajenda ya kitaifa. Tunayo ajenda ya kitaifa katika kudhibiti mmomonyoko wa maadili, ukatili dhidi ya watoto, pia kuhimiza malezi na makuzi bora kwa watoto. Tunapokuwa na makuzi bora kwa watoto kwa kuelimisha, kudhibiti mmomonyoko wa maadili, basi tunaandaa hata hao watoto na vijana wa leo kuwa wazee wa kesho, au kuondokana na tabia zile sasa ambazo ni za kuweza kufanya ukatili dhidi ya makundi mengine. Ni jukumu la mabaraza sasa ya wazee kwa ngazi zote nchini kudhibiti mmomonyoko wa maadili kwa kushirikiana na maafisa ustawi na wadau mbalimbali walio katika maeneo yale, tukiwatumia vizuri. Kingine ambacho kwa tunashauri, yaani ustawi jamii iwe ni idara peke yake, idara inayojitegemea isiyotegemea idara nyingine.
Maadili ni mafunzo yanayotolewa katika nafasi mbalimbali hasa katika malezi ili kuelekeza binadamu atende namna ambayo inamjenga yeye na jamii nzima. Lakini maadili yanayohitajiwa na watu wote kimsingi ni yale yale, lakini mazingira yanaweza kudai yatekelezwe kwa namna tofauti kiasi kulingana na dini, utamaduni na falsafa ya mazingira. Lakini tunaposema kuna mmomonyoko wa maadili, tunamaanisha hali ya kukiukwa kwa maadili ya jamii fulani. Mmomonyoko wa maadili umesambaa kwa kiasi sana kwa vijana kuliko wazee.
Wazazi kutotimiza wajibu wao hasa katika swala zima la malezi. Wazazi wanapokuwa bize sana katika hali ya utafutaji, wanasahau swala zima la malezi ambalo linapelekea moja kwa moja mmomonyoko wa maadili pale ambapo wazazi wanapoondoka majumbani kwao, aidha wanaelekea wanatoka eneo moja kwenda eneo lingine, na mahali pale wanaacha watoto wadogo, aidha moja kwa moja linapelekea mmomonyoko wa maadili pale watoto ambapo wakati mwingine wanaishi wenyewe ama wanalala wenyewe. Hilo swala linapelekea mmomonyoko wa maadili. Lakini swala lingine ambalo linasababisha mmomonyoko wa maadili ni makundilika.
Wapo baadhi ya watu mara baada ya kupata watoto wanawapeleka kwa bibi au babu kwa ajili ya kuwalea. Lakini kitu cha kusikitisha, wapo wachache hawatumi matumizi ya aina yoyote. Sasa jukumu la mtoto au watoto watakula nini, watavaa nini au mahitaji yao mengine linabaki kwa wazee.
Anapata kipato chake kizuri tu, lakini anatumia yeye bila kujali wale watoto ambao amewekeza kule kwa bibi. Tunatoa elimu kwa vijana wawapende wazazi, wasiwape mzigo wa kulea watoto. Kuwapa mzigo wazee wale na hawana kipato ni sehemu ya ukatili pia. Mzee unamnyima fursa zingine za kujitunza yeye mwenyewe kwa namna nyingine, kwa hali alionayo, kwa sababu hapati matunzo kutoka kwa wazee. Tulikuwa tunaishauri serikali, tumejaribu kutoa mapendekezo yetu, viongozi wa mabaraza watoe taarifa kwa maafisa ustawi ili hatua zichukuliwe haraka, kuwepo mkakati wa kudumu au endelevu, kwamba sasa serikali kwa kushirikiana na mabaraza haya tunaomba sasa hawa wanaofanya kazi kama ni mtumishi wa serikali na ametelekeza mzee na pia amemwacha mtoto kule ambaye ni mjukuu, basi fedha zake zikatwe sehemu ya mshahara wake kwa kupitia mabaraza haya na ustawi wa jamii, fedha zile ziende kumsaidia mzee na pia kumsaidia nini? Kusaidia wale watoto ambao amewaacha kule.
Tunasema wazee kama walivyo watu wengine au kama walivyo watu ambao wanahitaji mahitaji maalum. Kuna wakati wanahitaji malezi ambayo ya karibu sana kama ambavyo tunafanya kwa watoto. Kuna wakati wanahitaji kupata uchangamshi kwa maana ya kupata furaha, kupata faraja, kupata muda wa kuzungumza na wazee wenzao, kupata ile hamasa ya kuona kwamba bado wana thamani na wana mchango mkubwa, lakini haiwi hivyo. Tofauti yake wanakuwa ni watu ambao kwenye familia zao wananyanyaswa na kutelekezwa na kutengwa na kuona sasa hawana thamani, na wakati mwingine basi wanalazimishwa hata kupokonywa zile mali ambazo wako nazo. Jumla ya mabaraza ya wazee kwa ngazi zote yapatayo 770 yakijumlisha mabaraza la mkoa, lakini mabaraza 6 ya halmashauri, lakini kuna mabaraza ya kata ambayo ni 133 na mabaraza mengine ni ya ngazi ya kijiji na mitaa. Maadhimisho haya yanalenga kuelimisha jamii juu ya changamoto mbalimbali zinazowakabili wazee, lakini pamoja na fursa walizonazo wazee, ukijumlisha swala la uzee na kuzeeka. Na kwa mwaka huu 2023, kauli mbiu ya siku hii tunasema ni wazee wanastahili heshima na umakini, na kwamba Simiyu kama ilivyo mikoa mingine wazee wapo na wanaishi. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, mkoa wa Simiyu tuna jumla ya wazee wapatao 83,497, ikijumlisha wazee wa jinsia ya me 37,191 na wazee wa jinsia ya ke 46,306.
Tutakuwa tunaomba tu waendelee kutulinda, kutujali wazee, misaada ya serikalini.
Kwanza akina mama wakishazeeka hawatambuliwi, wanaonekana tu kwamba hawa akina mama ni washirikina na wanapata shida ya kuuawa kwa imani ya kishirikina bila sababu. Wanaume tunapokuwa pia tunapumzika, tumesha staafu au uraiani, pengine tumeshakuwa wazee, tunapumzika, tunategemea vijana wetu ndio watusaidie. Vijana wanatuendea kinyume, vijana hao hao ndio Wanaotusaliti, na wakishatusaliti wakati mwingine wazee tunakuwa tuko katika heka heka ya kutafutiwa hata kuondolewa katika dunia.
Mpenzi mtazamaji, ni kushukuru kwa kutenga muda wako kuangalia makala hii fupi kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kuelimisha na kupinga ukatili dhidi ya wazee. Mtayarishaji na msimulizi wako ulikuwa nami Anita Balingilaki. Bye bye.